Wabunge au rais au madiwani tumepitia vyama vya siasa kama mkondo wa kutupeleka kupata viongozi wa kutuwakilisha. CCM imempata mbunge kama ilivyoelezwa, amepita bila kupingwa, lakini matarajio yangu kwamba tutaungana na wananchi wote wa Butiama bila kujali vyama vyao, itikadi zao, maeneo wanayotoka, ili changamoto ambazo zimekuwa zikizungumzwa na sisi tuliokuwa wagombea na wananchi mbalimbali tuweze kuzifanyia kazi. Wananchi wa Butiama wanaumizwa na kutokuwa na maji wakati ziwa Victoria liko jirani na Butiama, lakini maji yameweza kufika Igunga na juzi tumemsikia rais anasema yanaweza akaendelea hadi Singida hata Dodoma. Kwa hiyo ni muhimu sana kama njia ya kuenzi baba wa taifa anayetoka hapa Butiama, wananchi wa Butiama wapate maji. Wananchi wa Butiama wamezungumzia kero ya umeme kutofikia vitongoji vyote na kufikia kaya chache sana. Ni jambo ambalo linawagusa bila kujali vyama vyao na maeneo wanayotoka. Umeme uwafikie wananchi. Wananchi wa Butiama wanataka vituo vya afya kama ilivyo kwenye maeneo mengine. Hapa kwetu tuna vituo vichache sana. Wilaya yenye kata 18 ni vituo viwili tu vyenye, ni kata mbili tu zenye vituo vya afya. Bado hatujaanza hata ujenzi wa hospitali ya wilaya. Ni mambo ambayo wananchi wa Butiama wanataka kuyaona. Barabara ni maeneo mengine yanayogusa. Jana nadhani mmeona hata baadhi ya waletaji wa vifaa vya uchaguzi wamechelewa kwa sababu barabara zingine hazipitiki. Kwa mfano kata za karibu na Mto Mara kule Wegero, kule Buswahili, Sirori Simba wamepata shida ya usafiri. Barabara zimekuwa ni changamoto, wananchi wanataka barabara hizi. Lakini kuna masuala ya elimu. Tunafanya vizuri lakini si vizuri sana, bado tuko nyuma kama mkoa, lakini tuko nyuma kama wilaya. Tunataka jitihada maalum, walimu watimize wajibu wao, watumishi wengine wa umma tutimize wajibu wetu, ili watoto wa wilaya Butiama wapate huduma za kielimu stahiki. Lakini tumeona upungufu wa vyumba vya madarasa ambapo wazazi na wananchi wana mchango wa kutoa ili tuwe na vyumba vya kutosha kupunguza msongamano madarasani. Lakini muhimu kuliko yote ni amani kwa watu wa Butiama. Bila amani yote haya tunayotamani kuwafanyia wananchi wa Butiama hayawezi kufanyika. Lakini tumeonyesha ukomavu wananchi wa Butiama, kuna utulivu wa kutosha maeneo yote. Ni matarajio tutashirikiana na wana CCM, wananchi wa kawaida, wananchi wa vyama vingine, ili kuona kwamba Butiama yetu inapata hadhi sawa na jina lake, sawa na muasisi wa baba wa taifa, sawa na muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.